Bongo, nyumbani kwanza.
Kwenye maisha siku zote ubunifu ndo kila kitu. Hata kama mnafanya kitu kimoja na mtu ambaye mnafanya kwenye career moja, lakini ukionyesha ubunifu unaonekana ni mtu wa kitofauti. Sasa leo hapa bana tuko na cover ya album ya Harmonize ambayo inatoka Novemba 24, inaitwa Visit Bongo. Na ile artwork ukiangalia imetengenezwa kiaina fulani hivi, askari wa posta yule nini kashikilia mtutu pale. So imeleta tofauti fulani na maneno yamekuwa mengi sana kwa nini Harmonize ameamua kutumia album cover ya aina hiyo. Sasa hapa kwenye line tuko na moja kati ya watu ambao ni videographer Harmonize, lakini pia anatengenezaga cover nyingi sana pale Konde Gang, anaitwa Helman. So Helman, hebu tuambie ilikuwaje idea ya askari wa posta ndio iwe cover ya album ya Harmonize Visit Bongo, na hiyo idea ilikuwaje? Kwamba ulikuwa wewe na Harmonize mshirikiana mawazo au ilikuwaje? Hebu tuambie mzee wangu.
Harmonize nakumbuka alinipigia simu akanambia title ya album. Alinipa title tu ya album, akanambia album yetu bwana itaitwa Visit Bongo. Mimi ni graphic designer pale Konde Music Worldwide, huwa natengeneza artwork zote za nyimbo, shows na kila kitu. Hakunipa idea nini tufanye, nini kikae hivi, nini kikae hivi. Hapana. Mimi mwenyewe tu nilikaa nikafikiria nini nifanye ambacho mtu akiangalia kinaendana na title ya album. Yaani mtu akiangalia anasema yes, hii ni Bongo, ni Tanzania. Kwa mfano ukiangalia kwenye artwork kuna mlima Kilimanjaro, kuna Masai, kuna wanyama, kuna Air Tanzania. Hivi vitu vyote vinapatikana Tanzania. Ukiongea kuhusu Air Tanzania ni shirika la ndege ambalo lipo Tanzania, ni shirika kubwa la ndege ambalo liko Tanzania, kila mtu anafahamu. Ukiongea kuhusu mlima Kilimanjaro, kila mtu anafahamu kuhusu mlima Kilimanjaro. Ukiongelea kuhusu Masai, kila mtu anafahamu kuhusu Masai, ambapo ukiangalia artwork ya nyuma ya albamu kuna Masai pale, kuna wanyama, kuna pundamilia, kuna tembo, umeona. Na pia ukiwa makini kama ni mtaalamu wa rangi, ukiangalia artwork yetu nimetumia rangi za kwenye bendera ya Tanzania, ambapo ukiangalia kuna njano, kuna blue, kuna nyeusi na kuna kijani. Hivyo idea, kila kitu nilifanya mwenyewe.
Sawa mzee wangu Helman, tumekusikia na nafikiri watu walikuwa wameelewa sana. Sasa kwa nini ulitumia ile askari wa posta? Yaani kwa nini sio kitu kingine? Kwa sababu imekuwa ni kitofauti sana na watu wamekuwa wakiuliza sana imekuwaje, lakini vile vile hata ile picha ambayo iko pale, yani ile sura ambayo iko kwenye askari pale ni sura ya Harmonize mwenyewe kabisa. Hebu tuambie kwa nini askari wa posta?
Sanamu kwanza ni Tanzania icon. Tunajivunia sana ile sanamu kama Watanzania. Hivyo niliweka sanamu ile kama utambulisho. Mtu akiona tu sanamu anajua hii ni Tanzania, hii ni Bongo. Nilifikiria kiupana zaidi, kwa nini nisiweke sanamu la posta afu lile sanamu likali na picha ya Harmonize? Nikaona itakuwa kitu kizuri sana afu itawavutia watu wengi kwa sababu ile sanamu la posta linafahamika na maelfu ya watu. Pia maana nyingine ya kuweka ile sanamu pale, Harmonize kwenye kazi yake ya sanaa wanamfahamu kama Jeshi, wengi wanapenda kumuita Jeshi ukiacha jina la Harmonize. Hivyo nilipicture kwenye upande wa jina lake ambalo wengi wanamuita Jeshi. Kupewa opportunity ya kutengeneza cover la album la msanii mkubwa kama Harmonize ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni artwork ambayo inaenda kuangaliwa na maelfu ya watu, dunia nzima wanaenda kuitazama, watu wengi wanaenda kuijaji. Kwa ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo. Kwa sababu angeweza kuwapa watu wengine watengeneze, watu wenye ujuzi sana, watu wenye ambao wanajua sana, lakini kwa nini amenichagua mimi? Ameona na deserve kufanya kitu kizuri, ameona ni mtu creative, naweza nikafanya kitu ambacho watu wakasema wow, Yeah.
Sawa, huyo alikuwa ni Helman, mmoja kati ya videographer ambaye sasa hivi anamshoot pale Harmonize, Konde Gang, Ibra pia wote anawashoot na kuwatengenezea artwork za kazi zao. Na ametueleza kwa nini ametumia sanamu askari wa posta ambaye huwa mara nyingi tunamuona pale posta na nini, na hiyo ndio imeleta maana halisi ya Visit Bongo. Mimi naitwa Chucks Official au unaweza kaniita mchochezi mchochenga, na hii ilikuwa ni Infos ndani ya ST Bongo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.